Hello, mambo vipi mtazamaji wa Ajira Zetu TV? Leo bwana mwanadada na mwanamuziki wa Bongo Flava Abby Chams amezua gumzo huko mtandaoni kutokana na posti yake aliyoshare katika Insta story yake kuwa mara nyingi anafanya interviews kwenye media mbalimbali, lakini hajawahi kuwapa nafasi mashabiki zake wamuulize maswali. Na sasa jana aliposti kuwa mashabiki zake wamuulize chochote kuhusu yeye pamoja na maisha yake. Basi watu waliweza kumuuliza vitu mbalimbali, maswali mbalimbali, na shabiki mmoja aliuliza kwamba "Do you hate Paula?" Na Abby Chams alijibu hivi, "No, hapana. Siwezi kumchukia mtu ambaye hajui anafanya biashara gani hapa mjini, hajui anafanya kazi gani hapa mjini, kujulikana kwake kwa ajili ya kudeti wanaume." Sasa hapa Abby amesema kwamba Paula hana kazi yoyote anayoifanya pamoja na mama yake, yani wao kutrendi kwao kwa ajili ya kudeti wanaume. Kama unavyojua Paula alishawahi kudeti na Rayvanny na kitu ambacho alikuwa ametrendi sana, na sasa ana date na Marioo. Du, hiyo ni noma sana. Kwa hiyo Abby Chams hajui kama Paula yeye ni mfanyabiashara na anajua kwamba hafanyi kazi yoyote, ndio maana akasema kwamba hawezi kumchukia mtu wa namna hiyo. Hebu nikurudishe nyuma kidogo, kama una kumbukumbu vizuri. Abby Chams pamoja na Paula walishawahi kuwa marafiki kwa kipindi cha nyuma na familia zao zilikuwa zinafahamiana vizuri kabisa, lakini kulitokea na migongano pia, na mama yake Paula, I mean Kajala, aliwahi kumwambia mama yake Abby Chams kwamba Abby Chams anamfundisha Paula tabia mbaya, na ndo kama hayo sasa. Na hata ilivyokuwa inaendelea, Paula akiulizwa kuhusu kama unamfahamu Abby Chams katika interview zake, na anasema kwamba hamjui, yani hamjui Abby Chams, na ukiangalia watu hao walikuwa marafiki. Basi mambo ndo kama hayo, na kama una kumbukumbu vizuri, Marioo pia alitaka kutoa wimbo wake alitaka kumshirikisha Abby Chams, lakini ghafla Abby Chams akatolewa katika kipande hicho cha wimbo kwamba asishiriki, na kipande chake nafasi yake ilichukuliwa na Alikiba. Kwa hiyo huenda kitu kama kile Abby Chams kiliendelea kumuumiza na hakuongea chochote, alibaki kimya, lakini huenda hayo yote ikawa ni chanzo ya mambo kama hayo. Na mara zote kama unavyojua, mtu anayeanza huwa haonekani, lakini mtu anayemaliza huwa anaonekana. Kwa hiyo Abby Chams leo hii watu wengi wanamchukulia vingine kwa kujibu jibu kama hilo, labda huwezi jua hayo yote yeye alikuwa nayo moyoni. Na hata alivyoulizwa kwamba unamchukia Paula, akasema hapana, hawezi kumchukia mtu ambaye hajui anafanya kazi gani hapa mjini, kazi yake ni kudeti wanaume ndo wa trendi. Sasa basi Marioo naye hakutaka kubaki nyuma. Unajua Marioo alikaa kimya kwa muda mrefu, na kama unajua Marioo na Chino kulikuwa kuna ugomvi. Chino aliongea mambo mengi sana kuhusu Marioo, lakini Marioo hakujibu chochote hadi leo. Lakini posti ya Abby Chams Marioo hakuweza kuvumilia. Mpenzi wake akisemwa kitu kama hicho hakuweza kabisa, na akaposti katika Insta story yake na kulalamika kuwa mpenzi wake wanamuonea, wanatafuta kiki kwa kutumia jina la mpenzi wake Paula. Yaani kwamba Abby Chams ametoa video ya wimbo wake wa Milele, inawezekana hiyo video bado haijatrendi sana vizuri, kwa hiyo akatumia kitu hicho kutrendisha nyimbo yake. Basi Marioo akashare katika Insta story yake na kuandika hivi: mtoto wa watu maskini, maskini ya Mungu, kajituliza zake kimya, lakini bado watu wanatafuta kiki hapo hapo. That is disrespectful. Okay, basi mtazamaji wa Ajira Zetu TV, wewe unalionaje hilo swala? Cha kufanya sasa, weka komenti yako hapo chini, bila kusahau kusubscribe katika chaneli yetu kwa matukio ya kila siku. Bye bye.